Mungu kwa ajili yako, na nikushukuru wewe pia kwa ajili ya kufika wakati kama huu na kuweza kutambua na kurecognize na kuenzi na kudhamini makusanyiko yetu siku ya leo, kwamba unaona unayachukua akiwa kipaumbele na kufika wakati ambapo uliofaa. So wewe ni mshindi, wewe unajifahamu kwamba wewe ni mshindi, kuaminia kwamba anaamini nikikuhakikishia kwamba you will not be the same again. Ajili ya siku ya leo, siku ya leo ni kwamba kuna mambo ambayo yatakuwa halisi kwako, mengine hata hukuwa unatarajia, lakini hata wewe mwenyewe utayaona katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Let's pray, let's pray. Baba uzima, asante na kutukuza na kuamini. Asante kwa ajili ya fursa hii. Baba ni asante Baba, macho yetu yanazidi kutiwa nuru. Asante kwa ajili ya neno lako my Father, linakuwa lazy kwetu. Wewe yanakuwa lazy my Father, mambo ya leo yanakuwa lazy Baba ni asante. Haya mazingira yanafanikisha usemi wa neno lako. Hakuna makosa katika kupeana neno lako ama katika uwasilishaji wa neno lako, na hata hakuna makosa katika upokeaji wa neno lako. Macho yetu yanazidi kutiwa nuru. Tunajiona ndani yako my Father vile ambavyo unavyotuona. Tunajifahamu ndani yako vile ambavyo unavyotufahamu Yesu uzima. Asante Baba kwa ajili Baba tunazidi kulowesha nia zetu. Nasi tunazidi Baba kuloweshwa katika neno lako siku zote Baba ni asante kwa kuwa unatukuka, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Kama mmoja sema amen. Au basi bila kupoteza muda, bila kupoteza muda, bila kupoteza muda, nataka tuingie katika fundisho na bila kupoteza muda. I have only maybe sema kitu kama 1 hour. Nataka tutembee pamoja. Nataka tutembee pamoja. Nipe muda wako ambao tuko na pamoja nawe ili kwamba ukaweze kupokea kile ambacho kiko. Kama utakuwa na swali labda, utakuwa na mahali ambapo hujawekwa sawa, you are allowed kuuliza na ili tukaweze kuweka vyema. Nataka tuendelee na fundisho letu ambalo tumekuwa tuko nalo, fundisho la by the title namna ya kujitiisha katika kanisa la mahali, ikiwa ni part 3. Namna ya kujitiisha, namna ya kujitiisha katika kanisa la mahali, ikiwa ni part 3. How to submit, how to submit in a local church, how to submit. Namna ya kujitiisha kwa kanisa la mahali, how to conduct ama how to submit yourself in a local church, how to submit yourself in a local church, or how to conduct yourself in a local church, ikiwa ni part 3, ikiwa ni part 3. Leo tutaharakisha kidogo, so tembea with me. Najua utaandika kwa haraka, lakini ina maana kwamba kama hujaandika usiseme hujaandika, hata kama tuko na haraka. Tuna haraka kwamba kiwango kwamba hata kama hujaandika, maybe hata hujajua umeandika ama hujasikia, useme kwamba eti isirudiwe. Haina maana hivyo. So tulikuwa last time tuliona kwamba tulikuwa tunajiuliza swali na tukaona swali, kwa nini ni muhimu mtu kujitiisha? Kama unaweza kumbuka tulijiuliza swali na tukalijibu pale ambapo tuliuliza ni kwa nini ni muhimu mtu ajitiishe, ama ni kwa nini ni muhimu ama kunahitajika, ama kuna uhitaji, kwa nini kuna uhitaji katika kujitiisha katika kanisa la mahali ama katika uongozi wa hiyo institution ambayo mahali upo. Na tuliona kwamba kila taasisi ama katika taasisi yote ile, iwe ni ya kiroho ama ni ya kimwili, tuliona kwamba lazima ikuwe na nini? Na uongozi wake mahususi. Haleluya. Ona taasisi zote hapa duniani, iwe ni ya kiroho ama iwe ni ya kimwili, lazima ikuwe na uongozi wake mahususi ili iweze kufanikisha malengo yake hapa duniani. Haleluya. Hiyo tukasema kwamba haiwezi epukika, lazima ikuwe na uongozi mahususi, uongozi thabiti, uongozi ulio wazi, na kama inataka kukamilisha malengo yake hapa duniani, lazima haiwezi ikaepuka kitu kinachoitwa Uongozi. Haleluya. Na tukaona katika ule uongozi pia kuna kiongozi. Haleluya. Maana uongozi huwezi ukakuwa kama huna kiongozi. Haleluya. Sasa lakini tukaona kwamba na tukaona hivyo. So tukaona lazima kuwe na kiongozi. Katika taasisi yote tukaona lazima kuwe na kiongozi ama uongozi ama mamlaka kwa sababu ya orderness. Haleluya. Kama unaweza kumbuka. Tuliona hayo mambo yote yanahitajika ili kukuwe na orderness. Hata zile chama za nyumbani ama zile za kawaida tukaona lazima kukuwe na uongozi mahususi ili waweze kuwa na order. Haleluya. So na kwa sababu hivyo tukaona hata kanisani ni taasisi kivyake. Haleluya. You cannot conduct yourself anyhow in a local church. Hallelujah. You need to know how to conduct yourself, how to walk in a local church. Unajua sijui watu wanatoa dhana hii wapi kwamba eti kanisani unaweza fanya vile unataka. Kanisani unaweza kufanya chenye wewe unafikiria ama chenye wewe unataka kufanya ama unafeel kufanya. Hallelujah. Tukaona kanisa pia ni taasisi ambayo iko na order, ambayo iko na uongozi kwa sababu ya orderness. Hallelujah. Huwezi kuja tu vile unataka. By the way, unajua hata kuvaa huwezi kuvaa vile unataka kanisani. Unajua mimi sijui nani, unajua kuna namna ambavyo pia una kama kwa mbunge kwenyewe. Unajua huwezi enda na kinyasa. Huwezi enda hata na jeans. Kuna nguo official ya kuenda mahali pale. Sisi hatujasema ni official ama, lakini tunasema kuna order. Hallelujah. Huwezi kuja ukiwa uchi ama ukiwa tu naelewa. So kuna order. Tukaona kwamba lazima kukuwe na order. Hakuna taasisi yote ambayo inaweza kufanikiwa kwa malengo au kusudi lake kama halina uongozi mahususi. Hallelujah. Kwa sababu ya kuweka zile taratibu. Tuendelee tuone kwamba by the na I think sentence ya mwisho kabisa ndio ile nilisema kwamba hata ukifuatilia taasisi zote ama vikundi vyote ambavyo vimeanzishwa vikakosa uongozi mahususi, uongozi madhubuti, asikufanikiwa. Leo asipo. Hallelujah. You can bear witness with me kwamba zote ambazo zilianzishwa na zikawa hazina uongozi madhubuti ama uongozi ulio wa uwazi, tukaona kwamba ama unaweza angalia kwamba hakuna hata mmoja hivi ambayo iliweza kufanikiwa katika malengo yake. Hallelujah. Haiwezi fanikiwa. So tukaona tutaka kuanzia kuangalia pia taasisi. Tukasema kwamba tutaanza na kuhusu mambo katika tusome Wakorintho, tuanze hapo, hapo ndio tunaanzia. Nimesema kwamba hivyo unaweza kufuatilia vikundi au shirika na kadhalika zilizoanzishwa na zikawa hazina uongozi madhubuti. Kiukweli hamna hata moja, ama kila moja anaweza akaamua hivi au vile, alafu uone kama hizo taasisi zilikuwa na zilifikia malengo yake. I think hapo ndio tulisema, tulifikia hapo. Anasema kwamba kama kila mtu ako na, najua naanzia kwa last time hiyo sentence nimeandika, ngine utaandika tu. Tunaanza hapo. Tukasema kwamba mahali popote ambapo unakuja taasisi fulani, kila mtu ako na lake, ule ako na hivi, ule anataka hivi, ule anaamua hivi, ule anaweza kuamua hivi. Tukasema kwamba haiwezi kafanikiwa katika malengo yake ama kusudi lake. Tukasema kwamba maoni si mbaya. I think tulisema hivyo. Katika taasisi maoni ya mtu, kila mtu yana umuhimu. Lakini si kwamba licha ya kuwa kuna maamuzi, I mean, maoni haina maana unafaa kuwa na maamuzi. Hallelujah. Maana maamuzi yanahitaji kuamuliwa na kiongozi aliyewekwa mahali pale. Hallelujah. Leta maoni, yes, maoni inakubalika na kila kitu. Lakini sometimes we say that lazima kiongozi akuwe mahali pale ambapo kuna final say katika ile taasisi. Hallelujah. That institution, in a certain institution. I think tulisema hivyo. So usione kwamba maybe kwa na nini na inaitwaje na maoni na opinion. Opinion zinahitajika ili kwamba sikaweze kusaidia kufanikisha makusudi ama kusudi la ile taasisi, lakini si kwamba ukuja na maamuzi yako.
Useme mimi niko na hivi na niko hivi na naamua hivi. Huwezi ukakuwa hivyo. Hapo ndio tulisema kwamba haifai. Wakorintho wa kwanza 11:3. First Corinthians chapter 11 verse 3. First Corinthians chapter number 11 verse 3. Hapo ndio tunaanza kwanza. Kwa mfano, wacha nisome. Wacha nisome. Sio kama kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili, but let me read myself. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Haleluya. Kichwa cha kila mwanaume ni nani? Ni Kristo. Na kichwa cha kila mwanamke ni nani? Ni mwanaume. Basi alafu akasema, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. So mfano ni katika ndoa. So tuelewe kwamba ndoa ni taasisi. Nataka tuangalie ndoa, taasisi ya ndoa ama taasisi ya kindoa. Because unajua hata ndoa ni taasisi ama hujui? Marriage is an institution by itself. Hallelujah. Na pia katika hii marriage iko na order. Hallelujah. Iko na order. Inahitaji kuwa na uongozi. Iko na uongozi. Tuanzie hapo sasa. Unaona hiyo structure? Unaona hiyo structure? Kuna kitu nataka tuone. Unaona hiyo structure? Anaweka mpangilio katika swala la ndoa au katika taasisi inayoitwa ndoa. Hapo Paulo nasema hivi, hapo Paulo anaweka mpangilio ama anaweka order katika swala la ndoa au katika taasisi inayoitwa ndoa. Anaweka mpangilio. Anasema aje? Kichwa cha mwanaume ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mume. Tuendelee kidogo utaelewa hapa. Nasema anaweka hiyo nini? Nisome Waefeso. Waefeso, wacha nisome Waefeso. Waefeso 2. Waefeso 2. Waefeso, sorry, Waefeso 5:22 hadi 24. Waefeso 5. Ephesians chapter 5 verse 22. Verse 22. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Haleluya. Tunaangalia taasisi inayoitwa ndoa. An institution that called marriage. Ama tunaangalia marriage as an institution. Sio kama inaeleweka. Tunaangalia ndoa kama taasisi biblically. Tuone vile ambavyo iko na onda gani ama inafaa kuwa na onda gani. Ni kwamba usiingie tu kwa ndoa tu bura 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 tu ukifikiria iko hakuna onda, unataka vile. Huwezi ingia kwa ndoa ufanye vile unataka. Huko unataka hivi, bwanako anataka hivi. Sio wewe unataka hivi. Ni taasisi ambayo iko na uongozi. Haleluya. So tuangalie. Anasema enyi wake watiini waume zenu kama mkumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Haleluya. Anasema so ndoa haiwezi endelea pale ambapo hakuna nafasi mahususi. Sorry, tuendelee. Mimi naenda haraka, lakini sema taenda haraka. Ndoa haiwezi endelea. Ndoa haiwezi endelea pale ambapo, ndoa haiwezi endelea pale ambapo hakuna nafasi mahususi. Pale ambapo hakuna nafasi mahususi au pale ambapo watu hawajui majukumu na nafasi zao. Au pale ambapo watu hawajui majukumu na nafasi zao. Ndoa haiwezi endelea pale ambapo hakuna nafasi mahususi au pale watu hawajui majukumu na nafasi zao katika ndoa. Hallelujah. The moment that watu Natumia watu kwa sababu ndoa haiwezi kuwa ya mtu mmoja. Unajua huwezi jiita ndoa. You cannot make a marriage by yourself. That's why nimesema pale watu. Watu hawa ni mume na mke. That's why nimetumia watu. Maana ni institution. Na huwezi kupata ndoa ambayo iko na mtu mmoja. Huwezi pata ndoa ambayo uko peke yako. Hiyo huwezi ukaita ndoa. So nimetumia watu. Nimesema kwamba pale ambapo watu hawajajua nafasi zao ama majukumu yao, hiyo ndoa haiwezi endelea. Haleluya. So lazima mwanamke ajue nafasi yake na mwanaume ajue nafasi yake, ama wajue majukumu yao. Haleluya. Ili iweze kuendelea. Lakini kama hawajajua, it cannot go anywhere. Haleluya. Wakolosai tuone kidogo hapa tukiendelea. Wakolosai 3:18 nasema 18 Wakolosai. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi wake, Wakolosai 3:18. Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Tuendelee tuseme. Kwa hivyo unaweza ukaona kwa wazi mwanaume ni kichwa cha uhusiano wa kindoa. Mwanaume, hiyo ni wazi kabisa. Hata si kwamba hata haijifichi. Anasema mwanaume kwa wazi kabisa. Kwa wazi kabisa unaweza ukaona mwanaume ni kichwa cha uhusiano wa kindoa. Mwanaume ni kichwa cha uhusiano wa kindoa. Yaani yeye ni kiongozi kwa hiyo taasisi inayoitwa ndoa. Haleluya. Nasema hivi, mwanaume kwa wazi kabisa mwanaume ni kichwa cha uhusiano wa kindoa. Ni kichwa cha uhusiano wa kindoa. Yaani yeye ni kiongozi kwa hiyo taasisi inayoitwa ndoa. Naposema ni kichwa, kichwa ni the same na kiongozi. Tuelewe hii. Anapotumia kichwa ana maana kwamba ni kama yeye ndio kiongozi. Ni kama kiongozi. So yeye ndio kiongozi wa taasisi inayoitwa ndoa, mwanaume. Haleluya. Hiyo ndio I said achana na vile watu wako na mambo leo. Hata mwanako kama ni kafupi, katoshana fiti nusu, nusu fiti, na wewe ni mlingoti kama mama, elewa wako kama mtu ndio nani kiongozi wako tafadhali. Hallelujah. As long as you allowed him to be in your life, kama bwanako yeye ni kiongozi. Hallelujah. It cannot change no matter what. Kama bwanako hana mapato, wewe ndio uko na mapato unamulisha, my friend, huyo ni kiongozi wako ama ni kichwa kwako. Kichwa sina maana kwamba anakurule. Unajua shida ni kwamba watu wafikiria we are not ruling you. Ama huyu mwanaume is not there to rule or to own you. He is not owning you, he is just experiencing you. Ama anakuongoza kwa namna kwamba kuna namna ambavyo ako na say. Sijui kama unaelewa. Kuna namna ambavyo ako na maamuzi. Kuna namna ambavyo ako na usemi katika hiyo ndoa. Haleluya. Si katika kurule. Unajua kurule ni ile una rule kimambavu. Ni ile unaamua kimambavu hata kama kitu ni mbaya, lazima uamue kama umesema, si dictatorship. Haleluya. Ni katika maelewano na katika, so uelewe hivyo. Nasema kwamba ndio kiongozi. Paulo anafundisha mwanaume anapaswa kumpenda mke. Sorry. Paulo anafundisha mwanaume, anafundisha kwamba mwanaume anapaswa kumpenda mke na swala la utii wa mke kwa mume ni la kiungu. Tunaona hapa kwamba mwanaume yeye jukumu lake ama nafasi yake ni kufanya nini? Ni kumpenda mke. Hiyo ndio jukumu la mwanaume. Alafu naye mke nafasi ama jukumu lake katika hiyo taasisi ni kufanya nini? Ni kutii. Yes.
So hii inadhihirisha kwamba it's not, si option.
Si option.
Hilo ni jukumu lako.
Compulsory. Ni jukumu lako.
Si yani huo upendi, huo lazima tu umeambiwa upende.
Lazima tu upende.
No excuse.
No excuse leo. So jukumu la mwanaume na ni kiungu. By the way, hii mambo ni ya kiungu. Tunaangalia, unajua tunaangalia namna ya kujitiisha katika kanisa la mahali. So ndio unakuta kwamba hata kama tunaongea kuhusu ndoa, tunaongea kwa sababu pia waamini wako katika ndoa. Haleluya.
So unapoenda kupractice katika ndoa yako, unafaa practice in line of the neno la Mungu. Hallelujah. Yes.
Asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma Colossians 3.
Colossians 3:18.
So hiyo part B naomba ufafanue, maana inakuanga tu inatamkwanga tu, but haijawahi kuwa ile kuelaborate tuelewe vizuri. How is it befitting in the Lord? Inasema kwamba wives, submit yourselves unto your own husbands as it is befitting in the Lord.
Katika Bwana.
So hiyo, how is it befitting in the Lord?
Ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana.
Sasa kama hapo kama ipendezavyo katika Bwana.
I think tungeendelea
Ukiendelea utapata lakini.
Ama tukiendelea nitaelewa.
na kama unataka kusema kitu useme, but I think as unajua we are hata hatujafika mbali, lakini endelea, unaweza utasema kitu kama unataka kusema kitu, haina shida.
I think kuna ile mentality tumejengewa nyuma, huyu mtu asipokuongoza katika Bwana usimtii. Kuna mentality tulishaijengewa huko nyuma ya kwamba okay, huyu mtu anakuongoza lakini asipokuongoza katika Bwana haufai kumtii. So I think maybe hiyo mentality inaweza kuwa inatuvuruga mpaka sasa, but I think kulingana na venye Paul anaelezea, anasema kwamba kinachompendeza Bwana ni mke kumtii mume wake, yaani hiyo submission. Na but I think ukiendelea utaelezea submission vizuri, but kinachompendeza Mungu ni hiyo submission. So sio kwamba kwa ndoa sio kila kitu mnaamua huko iko katika Bwana. Kuna mambo mengine ni maisha yenu tu binafsi mnapanga.
I think ndio kitu tutafanya.
Aha.
Uelewe katika Bwana si eti kwamba huyu mtu anaweza kuwa hajaokoka, lakini you need to submit to him. Hiyo ni hiyo shida ni hapa anapeana mashauri ya kindoa. Paulo anapeana mashauri ya kindoa, but I think tutaelewa. So katika Bwana si kila kitu ambacho, but unaona hata mke wako kama hajaokoka na wewe umeokoka, unajua haina maana kwamba hufai kumhusisha katika swala lenu na mambo ya kawaida ya ndoa. Hii haingiliani kwa lazima mkuwe mmeokoka, ndio maana kama uliingia maybe hamjaokoka, mmoja wenu akakuja akaokoka, huyo mwingine hajaokoka, bado hiyo ni ndoa. You need to love him, I mean to love her, then na yeye you need, na wewe now you need to submit to him. Hallelujah. Licha ya kuwa umeokoka ukamwacha kama hajaokoka, na licha ya kuwa mimi nimeokoka nikamwacha kama hajaokoka, I have to love her hata kama hajaokoka. I think but tutaelewa. So katika Bwana, lakini wacha niendelee kidogo. But yaani tusiwe na ile dhana kwamba lazima huyo mtu kila kitu amue katika yani maandiko kila wakati in line now. Anajaribu tu kupeana ushauri kama katika ndoa. Kwa mfano, kwa nini anasema katika Bwana? Kile ambacho kinachoweza kumpendeza Mungu katika ndoa hiyo yenu ni wewe ujue majukumu yako na yeye ajue majukumu yake. Hiyo ndio inaweza kumpendeza Bwana katika, ndio anasema katika Bwana. So kwamba yeye akupende na wewe umsubmit. Hiyo ndio inaweza kumpendeza Bwana. So ndio katika Bwana, hiyo ndio katika Bwana. Si kwamba si dhana zile zingine watu wanafikiria katika Bwana sijui. Lakini ni doctrines ambazo labda tulipitia hapa nyuma, hapo mbele. Ni hapo mbele ama ni hapo nyuma? Ni hapo nyuma. Ni hapo nyuma. Zile doctrine ambazo tulipokea pale nyuma. So tukaona kwamba mwanaume anapaswa kumpenda ama kumpenda mke, naye mke anafaa kumtii Bwana, na hili ni swala la kiungu, si swala la kubahatisha ama swala la kusema labda naweza ama sio. Ni kitu ambacho ni compulsory. Anaonyesha nini, nani ni kichwa na nani ana final say. Hapa Paulo anaonyesha nani kichwa. Napozungumza kuhusu kichwa nilisema ni kiongozi. Anaonyesha ni nani kichwa na ni nani ana final say, na iko wazi katika hiyo taasisi ya ndoa. Anaonyesha nani ako na final say, nani ako na usemi, ama nani anapaswa kuwa na usemi wa, yani wa mwisho tuseme, ya final say katika hiyo taasisi ambayo ni mwanaume. Mwanaume ndio kiongozi na ndio kichwa. Tunaweza kwamba tuseme kwamba taasisi yoyote ambayo Haiko na clarity, haiko na clarity, ambayo clarity ni wazi. Ama uwazi ukitaka, haina clarity ama uwazi wa uongozi. Nasema kwamba taasisi yote ambayo haiko na clarity, sawa, ambayo nimesema clarity ni uongozi, yaani ambayo haina uwazi wa uongozi, hauna uwazi wa yaani kwamba ukoje, hiyo clarity ikoje, hiyo uongozi ukoje, kwamba ieleweki, huu uongozi ueleweki, nani kiongozi katika hiyo taasisi, hiyo taasisi lazima ina fail. Haleluya. Kama ina clarity kuhusu uongozi, kwamba nani kiongozi, nani kusema, nani ako na final say, nani anahitaji kusema hapa, nani anahitaji kufanya maamuzi, nani anahitaji, hiyo taasisi ina fail. Haleluya. That's why unakuta, hebu nimalizie hapa kwanza. Umeandika mpaka hapo, umesema kwamba mali katika taasisi yote ambayo haiko clarity ama haina uongozi, haina uwazi wa uongozi, kwamba huu uongozi uko namna gani, haueleweki, hiyo taasisi ina fail. Haleluya. Ama ita fail. Ita fail ama ina fail ama inayumba ama itayumba. Inayumba. Hiyo haiwezi kuwa thabiti, haiwezi kuwa thabiti kama uongozi wa hiyo taasisi haueleweki, hauko wazi, hauko clarity, hauko clear. Who has the final say? Who is supposed to say this? Who is supposed to kuamua hichi na kusema hichi? Hiyo taasisi ina fail. So lazima katika ndoa tuangalie ndoa. So pia Peter kuna kitu amezungumza. Pia Peter kuna kitu amezungumza kuhusu hichi. First Peter 3:1-6. Petro wa kwanza. Hiyo la pahando. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza. Wow. It would be better kama tungepata mtu anayekuwa anatusomea kiasi mambo bila ya boda. First Peter. First Peter 3:1-6. Petro wa kwanza
First Peter 3:1-6. Inasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi ya. 4. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. 5. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake, fanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote.
Unaona ameanza aje? Petro anaweka wazi, anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu.
Kuna kitu nimeona pia kwenye Wakorintho. Kwenye Wakorintho Paul anaposema katika Bwana, Paul hawezi ambia watu ambao hawajaokoka bibi atii mume wake katika Bwana na ni familia ijaokoka. So hawa watu Paul alikuwa anafundisha watu ambao wako kwenye imani wote. So kuna mambo ambayo Paul ameyafundisha mwanzo, anatarajia kwamba nyinyi wote mtakuwa mmejifunza. For example, mtu hawezi okoka leo alafu uingia kwenye mafundisho ya kumwambia mke atii katika Bwana na uchamfundisha namna ya kutii. So Paul kuna mambo ambayo alitarajia kwamba tayari ameshayafundisha. So anapofika mahali hapo, maana mambo mengi ambayo Paul alikuwa akifundisha walikuwa wakimuuliza maswali. Mambo mengi ilikuwa ni maswali alikuwa anayajibu. So utakuta kuna mambo tayari Paul amewafundisha. So anatarajia kwamba hawa watu wanaposema katika Bwana, tayari kuna mambo nimeshawahi wafundisha.
So watafanya nini? Wataapply hayo hayo na watayaweka kwenye maisha yao ya kindoa. So kuna mahali ambapo kama ile tumesikia ya Petro hii. Hii ya Petro hii kuna aina mbili ya watu. Either bwana bibi ameokoka na bwana hajaokoka. So utaona vile Petro anaongea, anasema hawa waume ambao hawajaamini Injili hawezi wakafutwa wakuje kwa imani kwa mtazamo wenu wa nje, si mnajipamba. Anasema kuna ametaja roho ya upole na utulivu. Hayo ndio mapambo yasiyoharibika. Maanake mkiwaonyesha muwe na upole, maanake kuna namna hawa wake huyu mume anaweza akakufuruka katika hali fulani fulani. Kuna namna ambavyo unaweza uka apply mambo ya rohoni na akakuangalia mpaka akafika mahali akasema kweli wewe ni unaendaga kanisani naamini. Amejaribu kuna namna anaweza kukufuruka kwamba ukasirike, aidha ufunge virako uende, lakini unakuta bibi ana apply, anakuwa na upole, anakuwa na utulivu. Unaona? So kwa Wakorintho sana sana hao ni watu ambao wako kwenye imani.
Na ndio naona sasa tunashikanisha yote, maana hata Petro kuna kitu anazungumza. So Petro anazungumzia hata wale ambao hawako katika imani wote.
Yes.
Maana anasema kuna uwezekano, anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu.
Yaani mmoja anaweza kuwa kwa imani. Yes.
Unasikia? Nyinyi wake. So kumaanisha huyu mke anaweza kuwa ameokoka.
Mke ameokoka.
Mke ameokoka, lakini mume huenda hajaokoka.
Yes.
Anasema kusudi ikiwa, unasikia?
Yeah.
Kusudi ikiwa
Yeah.
wako wasio liamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Yes.
So kwa maana kwamba wewe kama umeokoka kama bibi, anakushauri kwamba hiyo ni taasisi. Uelewe kwamba jukumu lako ama nafasi yako katika hiyo taasisi ni utiifu. Licha ya kuwa umeokoka na yeye hajaokoka, ili kwamba wakati katika hiyo kuokoka, katika hiyo kusubmit kwako anaweza vutwa. Haleluya. Anaweza vutwa akuje katika, maana kusudi letu by the way, especially wale ambao wameamini, tunaomba kwamba sote tukue katika imani moja. Haleluya. Maana hapo ndio inakuwa urahisi. Usiende kutafuta mtu ambaye ni giza na nuru haziwezi enda pamoja. So ni ushauri wangu pia, kama unataka kuoa na kama unataka kuoleka, usiwe mtu ambaye usifikiria kwamba, maana utakuwa na kibarua. Na hatutaki kutusumbua kuja kutuambia tuombe, tuombe, tuombe kila wakati.
Na unaona kama hapa Petro, unaona Paul leo ametumia kichwa cha mwanaume ni Kristo ikakuja. Maanake ni watu ambao wameamini.
Wameamini hawa.
Lakini hapa Petro hajatumia kichwa cha mwanaume, ati mwanaume ni kichwa chake ni huyu mke. Hajatumia kwa sababu kunawezekana huyu mume awe hajaokoka, maanake hana Kristo.
Exactly.
So kama hana Kristo, huo mpangilio
Hautakuwa kama ule.
haukui kama huu sasa.
So kuna namna ambavyo anajaribu kukushauri wewe ambao umeokoka. Mfano ati unakuta kwa sababu huyo mtu, by the way, unaona hiyo ndio tabia tulikuwa naye hapa kitambo. Eti kwamba kama umeokoka naye ni mwanamke unafaa kuwa kichwa. Kichwa cha nani? Utang'olewa meno.
Nimeona kitu hiyo mstari ya 5, kuna hiyo ya Kolosai tulisoma kama inavyompendeza Bwana. Unaweza ona the same point ya Peter kwa hiyo verse 5.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
So yani namna walivyomtumainia Mungu ni kuwatii waume zao.
Good.
Yani kumaanisha kile kinampendeza Mungu ni huo utiifu wao kwa
Ni utiifu.
Yeah.
waume zao.
Exactly, that's what we say.
Ni kama for example Bwana ameinuka na hasira zake. Wewe ni mtu ambao umeokoka. Number one, kuna tunda la upendo ndani yako, kuna uvumilivu ndani yako, kuna amani ndani yako. So wewe utaapply mambo ya rohoni kwa mume wako. Licha kuwa yeye ana hasira zake, anainuka na nini na nini, wewe kuna namna ambavyo una self control ndani yako. Hautaropoka kama yeye. Yeye anaweza akaropoka, so bibi hafai kumrudishia tit for yeah.
Tit for tat.
So Biblia inasema anayekufanyia mabaya wewe muombee, mrudishie mazuri. So bibi atafanya mema kwa mume wake, na hiyo itamshawishi mume wake kuanza kuona huyu mume huyu kweli kama kuna wokovu nakubaliana huu ni wokovu.
Ndio huu.
Na ile anasema usilipe ubaya kwa
Ndio hiyo sasa. So ulipe ubaya kwa ubaya. Asema wanao waudhi waombeeni. Mume wako anaweza kuwa anakuudhi.
Yeah.
Just pray for him. Hallelujah.
Yeah.
Si kwamba hapa hakuna tit for tat tafadhali.
Na for example,
An eye for an eye, a teeth for a teeth, a tooth for a tooth.
unaona Mfano, wacha tuseme Bwana amekwambia usiende church. Ujue wewe ni mtu ambaye ni mwerevu ndani ya Kristo. So usiende church, usikasirike, uanze kumwambia lazima nitaenda church. No, kuna namna ambavyo unaweza ukamtreat. Unaona, kuna namna unaweza ukamtreat akatingisa kichwa akasema enda tu leo, lakini Jumapili ijayo hautaniweza wewe. Leo enda tu, lakini Jumapili ijayo. So na wewe unajua Jumapili ijayo kitambo ifike, I speak in tongues nikimwombea wiki mzima. Akifika hiyo siku amesahau kusema. So tutakuwa tunaenda hivyo mpaka siku moja atajikuta tu ameingia box yangu.
Exactly.
Lakini shida tulio nayo ni kwamba Bwana akisema usiende, wewe unakasirika, lazima kwa unataka aje? Kwani Mungu? So tunaanza machibishano. Lakini kuna namna unaweza ukahandle mzee mpaka akafika mahali akainamisha kweli.
So hiyo ndio tunahitaji kujua. Hiyo ndio inampendeza Mungu.
Yeah.
Hiyo ndio katika Bwana.
Yeah.
In other word, hiyo ndio katika Bwana. Kwamba licha ya kuwa umeambiwa kitu, usione kwamba alafu na uinue kiburi chako, kwani wewe ni nani? Kwani wewe ndio Mungu? Sasa mimi nikutii ama nitii Mungu? Mimi naenda kanisani vile utataka ufanye. Na usikuje hapa, sawa? Utakaa wapi?
Pia ukiangalia kwa hii ya Peter inaonekana ni kama kulikuwa na issue kama hii ndani ya kanisa, cause
Yeah.
Exactly.
mara mingi pia maana wenye wameandika hizi nyaraka walikuwa ni wachungaji, so wana address mambo ambayo inafanyika ndani ya kanisa yao.
Yeah. Yeah.
So inaonekana wale wake ambao wameolewa kwa waume waamini, ilionekana hao ndo wanafaa kutii, lakini kama umeoleka kwa mtu hajaamini, wewe hufai kutii.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani ni kama kulikuwa na kama ile sikuwa naamini wewe ni kichwa, unasema
Ndio hiyo sasa.
Mungu anasema wewe ni kichwa, sio.
Na tena naona kuna kitu kingine Petro amesema. Petro ameacha wanaume. Wanawake ndio wameambiwa. So unaona Paul ameambia both sides. Upende na utii. Lakini kwa Petro ametumia mwanamke ambaye yuko wapi? Kanisani. So mume yuko wapi? Nyumbani. So mwanamke anafundishwa. Kuna wakati huwa inafika wake wanakuwa kanisani, wakienda kumisbehave kwa mume wao. Unajua mume huwa analaumu nini?
Kanisa.
Ati unaniambia unaenda kanisa wewe. So kanisa, Petro anafundisha no. Anawafundisha wawe na moyo wa upole, wawe na utulivu. Huko utaenda utapigwa makofi, utapigwa mateke na unatoka kanisani. So Petro anafundisha wakati unapigwa hiyo unajua kuna kupigwa mateke si ya kuuawa, ila tu hali ya kawaida tu, kofi kofi. Mtu akichukua kama kisu hivi, unajua kuna tofauti ya mtu kuchukua panga aseme na kukata, na kutishia maisha. Hiyo unaweza ukaondoka tu pole pole. Lakini kuna ile hali ya kukwaruswa kwaruswa humu ndani, unaona? Yes, kupanguswa panguswa kidogo kidogo. Yes, hiyo si kitu ambacho mama anahitaji. Mama anafaa afanye nini? Yeye amepepa pendo, yeye ana uvumilivu. So yeye ata apply tu mambo ya nini? Lakini kama imefikia mahali pa kisu, jiokoe mwenyewe.
By the way, kuna ile si ya kuumizwa, ile tu ya kupewa adabu.
Yeah. Ila kawaida.
Unajua in really sense
But we don't encourage that.
I'm not encouraging.
Fanya nini?
I'm not encouraging because
Hata kama unajua ni mambo yako by the way.
Ah, nimesema we.
ni mambo yako, you are not encouraging, lakini unajua wakati mwingine.
Hata wako waume wenyewe wako hapa by the way. Wakiwa hapa hatuwezi sema hivyo.
So sisi
Wana watch.
mfano hatuwezi kuwa
Wanafuatilia.
Wanafuatilia.
hatutawapanguza sisi. Hatuwezi wapanguza mimi ama nini, lakini
Anasema anafuatilia mtandaoni.
Hiyo utakuwa panguzwa panguzwa wewe.
Wanasema mwenye asiyeamini, sio mwenye ameamini.
sio muamini tafadhali.
Lakini tunajua si amini hata akisikiliza anafaa afutwe, atafutwe tu na haya mafundisho maana yana nguvu ndani yake.
Especially wanawake ambao wameamini na waume wao hawajaamini, kama wanasikiza wanafaa wafuate hiki ili wabadilishe waume wao. Hallelujah.
Kuna mtu anaweza kuaruswa tu kidogo, kofi hapa na hapa. Haina maana uanze kuinua mdomo useme yaani umenipika, utaona. Paul Petro amekufundisha wewe.
At least.
React tofauti.
Alafu I think pia sijui kama utaendelea, but pia Peter naona alipea wanaume maelekezo pia.
Ndio, verse 7. Verse 7 ukiangalia anasema kwamba kadhalika ninyi waume
Ehe.
Walio wapi?
walio kanisani
So alipoanza kwa wanawake kuna wanaume ambao wako hawajaamini, wako church. Sasa kuna wanaume bado church na kunawezekana wake wao na wao hawajaamini.
wameamini. Good. Unasikia anasema aje? Kadhalika ninyi waume, Kaeni na wake zenu kwa akili.
Si walio kanisani.
Sio walio, maana mfano kama mimi niko na mke ambaye hajaamini, nahitaji akili, hekima, maarifa katika Kristo, katika neno la Mungu kukaa na huyo mke.
Yes. Yeah.
Asema kaeni naona akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama ila inahitaji kuelezewa kuhusu kisicho na nguvu hapa, si kwamba na kama warithi.
Yes.
Hebu nikuulize, wewe unajua watu wanafikiria udhaifu wa kawaida. Wewe unaambiwa ukae na mtu na akili. Unafikiria mtu ambaye unakaa naye na akili hana nguvu. Ni nguvu gani inayozungumziwa? Unaambiwa kaa naye na akili. Alafu hapa anasema ni chombo kisicho na nguvu. I think tutakuja kuelezea siku moja.
Nimeshaifundisha iko
I think hata imefundishwa na imeelezewa katika upana.
iko hivi.
Hii ina maana kwa maana gani kwamba ana nguvu na vitu kama hizo.
Kwa akili, I think kuna hiyo point anasema ukae na wake zenu kwa akili. Hiyo neno akili inaongelea neno kuwajua. I think ni yani ukae jua mke wako.
Yeah.
Yani in other words anamaanisha wake wenu hawafanani. So jua mke wako. So kuna zile vitu zenye mke wako anapenda, kuna zile vitu zenye mke wako hapendi. So anasema ukae na wao kwa akili, maanake muelewe, elewa mke wako.
Yeah.
Ndio maana unapata mara mingi hizi semina za ndoa zinaharibu kwa sababu mtu anakupea njia moja ya kuhandle wanawake wote, wakati ambapo wanawake wote hawafanani.
Yeah. Yes.
So
Ama yeye ameshaishinda pande yake kwa hicho anachokuambia.
aha.
Na wewe je, ukitumia hicho ukiapply utashinda?
So yani anajaribu kuelekeza, jua mke wako, elewa mke wako, alafu uishi na yeye kwa kumuelewa.
Yeah.
So ndio hiyo nini anajaribu yani kama hiyo point anajaribu
Unamuelewa maana ukiangalia kwa original ni jina gnosis, gnosis kitu kama hiyo. Akisema kwamba ni kuhusu ina signify ama ina signifies general intelligence understanding. So you understand her.
Yes.
Yes?
Hiyo nini umesema hiyo?
G N O S I S. G N O S I S. Hiyo G kama itakuwa silent, maybe tuseme ni gnosis, kitu kama hiyo.
ya inafaa kusomeka no, as in hiyo G iko silent.
Hiyo G iko silent.
Ni familia moja na neno epignosis, gnosis na
So gnosis, G N O S I S kwa Kigreek. Hiyo ndio jina ambayo hapo anatumia, ambayo inamaanisha ina, yani ama inamaanisha yani kuelewa, yani kumuelewa ama kumuelewa yule mtu anaposema kwa akili. So ni understanding, it signifies ama signifies general intelligence au understanding, kwamba unaelewa huyo mtu, unakuwa na unamfahamu vyema, unamuelewa, alafu ndio maana ni vyema by the way kuelewa mke namna ambavyo anataka. So hiyo akili ina signifies hii kuelewa. Hii anasema kwamba kwa akili, hiyo ndio anasema kwamba unafaa umuelewe. Katika original tumeona ni understanding, you need to understand her. So I think tunaona picha namna ambavyo watu ambao wameamini taji kukaa na watu ambao hawajaamini, kama mmoja wao hajaamini, ana namna ambavyo anahitaji treat mwenzake.
So wote wawili wanapewa maelekezo moja. Huyu mwanamke anaambiwa apendeze mume wake, alafu mume wake anaambiwa amuelewe mke wake, yaani ile kitu ajue ile kitu inapendeza mke wake, ile kitu ipendezi mke wake. So ile yenye ipendezi asitembelee huko, asiingilie huko nyumbani.
Achana na hiyo.
So wote wawili wanapewa maelekezo moja.
Wanapewa maelekezo ili mtu akae in line na majukumu yake. Haleluya. Tukaona kwamba
Sasa hapo si mambo mwanamke asishuke nywele.
si mambo na kushuka, si mambo na kushuka tafadhali, ni mambo ni hayo mambo. So lakini tulibeba wana sana. Sasa kama anyway, tuendelee. Muda. Maana kwamba tulisema kwamba taasisi yote ambayo haiko na clarity ama haina uwazi wa uongozi, kwamba ule uongozi ukoaje? Ukoaje? Yaani kwamba huo uongozi haueleweki. Tuliona kwamba hiyo taasisi ina fail. Hallelujah. Itakuwa inayumba.
Hiyo taasisi itakuwa inayumba, it will be shaken, ama itakuwa ina shake kama haina uongozi ambao unaeleweka. So hivyo Petro anafundisha wanawake utii kwa waume zao. Petro anafundisha wanawake utii kwa waume zao. Anafundisha wanawake utii kwa waume zao. Anafundisha wanawake utii kwa waume zao. Anamtaja au anamtumia Sara kama mwanamke aliyekaa kwa utii kwa mume wake. Anamtaja, hata tuseme anamtumia Sara kama mwanamke aliyekaa kwa utii, aliyekaa kwa utii kwa mume wake, aliyekaa kwa utii kwa mume wake, akamuita Bwana. Anamtumia Sara kama mwanamke aliyekaa kwa utii kwa mume wake hata akamuita Bwana. So Sara alimuona bwanake ambaye ni Abrahamu ule, alimuona kama kiongozi. Sara amesema kwamba anamtumia Sara kama mwanamke aliyekaa kwa utii kwa mume wake hata akamuita Bwana. So Sara alimuona mume wake kama kiongozi kwake. Alimuona mume wake kama kiongozi kwake, au alimuona au kumtambua kama mtu aliye na mamlaka katika ile ndoa. Nasema kwamba so Sara alimuona bwanake kama kiongozi kwake. Sara alimuona bwanake kama kiongozi kwake, au alimtambua kama mtu aliye na mamlaka katika ile ndoa, au alimtambua kama mtu aliye na mamlaka katika ile ndoa. Haleluya. Hicho ndicho ambacho Petro anatufundisha. Atuona kwamba anamtumia Sara kama mfano kwa namna ambavyo alivyoweza kutii bwanake. So kwa njia nyingine, Sara aliona bwanake kama kiongozi kwake. Alimtambua kama mtu aliye na mamlaka katika ile ndoa. Haleluya. Hiyo ndio maana kwamba akamuita Bwana. Yes.
Which means kwa nini ametumia Sara na kutumia Adamu, nini Hawa? Eve. So Eve walifuruka ndoa yao ni
Walivuruga, maana ukiangalia mfano hivi,
kuna wakati Adamu anasema kwa nini wanauliza umekula tunda kwa nini?
ni huyo ndio nilipea huyu.
Anasema huyu mke wao huyu tu mke uli.
Huyu ni ule ulinipea huyu, sasa ndio amevuruga akili yangu.
So hivyo ni kama hiyo ndoa ilifurukika sana. Na ndio ndoa ya kwanza hiyo.
So in fact tuseme kwamba if hakutambua bwanake Adam kama kiongozi, maana kama angemtambua wakati ambapo Adamu anapewa maelekezo, I'm sure alipewa hiyo bibi, lakini hivi hakumtii. Maana anakuja kusikia sauti nyingine kando ile aliambiwa. Unajua maneno aliambiwa nani?
Adamu.
Adamu. Lakini niko sure kama alianza kumlalamikia angesema kama maybe angu amemwambia, tuseme kama angekuwa amemwambia kile ameambiwa, ungeenda Mungu angemlaumu kwamba kwa nini hukumuelezea kile nilisema. Lakini maybe kuna uwezekano alikuwa ashamwambia, lakini kwa sababu hakumtii akasikia sauti nyingine. So wewe angetumia hiyo. Ni kama kwamba alileta vurugu, hakumtambua kama Sara vile alivyotambua bwana yake kama bwana. So kuna yes.
Lakini pia naona kitu ingine, Abrahamu na Sara wote walikuwa waamini, lakini anatumia
Yeah. Sara.
mme asiamini na mke muamini kufundisha ndoa ya waamini yaani anatumia mfano wa waamini wawili kufundisha ndoa ya asiyeamini na anayeamini.
Yeah. Yes. Yeah.
So inamaanisha kwamba haijalishi kama mwenza wako ameamini ama hajaamini, as long as wewe ni muamini.
Yes.
Kama wewe ni mwanamke unafaa kutii.
Yeah.
So alafu anatoa mfano kama wa Sara, na kama wewe ni mwanaume unafaa.
Exactly.
Unafaa kupenda kama wewe ni mwanaume.
Ametumia quote kweli.
So katika maelezo ya Paulo na Peter unaona kwamba katika maelezo ya Paulo na Peter, katika maelezo ya Paulo na Peter ama na Petro, unaona kwamba taasisi ya ndoa, mwanaume anapaswa kumpenda mke wake Na mke naye anapaswa awe aliye na utii katika mume wake. So, katika maelezo ya Paulo na Petro, tunaona kwamba taasisi ya ndoa ama katika taasisi ya ndoa mwanaume anapaswa kumpenda, mwanaume anapaswa kumpenda mke wake, mwanaume anapaswa kumpenda mke wake, na mke naye anapaswa awe aliye na utii ama awe mtu aliye na utii katika mume wake. Mke naye anapaswa awe mtu aliye na utii katika mume wake, kwa sababu mwanaume ni kichwa cha huo muunganiko. Kwa sababu mwanaume ni kichwa cha huo muunganiko. Kwa njia nyingine, ama mwanaume ni kiongozi wa hiyo ama wa huo muunganiko. Sema kwamba katika maelezo ya Paulo na Peter tunaona kwamba taasisi ya ndoa, kuna mtu hajamalizia. Taasisi ya ndoa, mwanaume anapaswa kumpenda mke wake na mke anapaswa awe mtu aliye na utii katika mume wake, kwa sababu mwanaume ni kichwa cha huo muunganiko. Kwa sababu mwanaume ni kichwa cha huo muunganiko. Kwa njia nyingine, mwanaume ni kiongozi wa huo muunganiko. Haleluya. Kiongozi wa hiyo taasisi, ni kiongozi wa hiyo taasisi. Tunasema na kuhimiza wakati wote, kama mwanamke hauko tayari kuwa na utiifu, listen to this na uandike vizuri, especially those who are aiming to engage maybe in future. Tunasema na kuhimiza, si kusema tu pekee, na kufanya nini? Na kuhimiza wakati wote. Kama mwanamke hauko tayari, kama mwanamke hauko tayari kuwa na utiifu kwa mume wako, kama mwanamke hauko tayari kuwa na utiifu kwa mume wako, inabidi au unapaswa au unafaa ubaki kwa baba yako. Sema hivi, it is very true. Maana unajua kuwa yaani wewe kwa baba yako ama baki kwenu. Ngojea, sikiza. Tunafundisha. Tunasema kila mtu ni both. Unajua nimesema especially those who are planning to Now listen. Tunaangalia taasisi ya ndoa. Usikuwe na wasiwasi. Kila mtu tunamtaja tafadhali. Tuko mpole. Kwa mpole, si kwamba tunaacha wanaume nje. Maana hata wao wanataka kuoa ama wanataka kuoa na wengine wanataka kuoleka. So usikuwe na wasiwasi. Sitawaacha pekee. Si nyinyi pekee. Tunasema na kuhimiza wakati wote, kama mwanamke ama kama binti hauko tayari kuwa na utiifu kwa mume wako, inabidi au unapaswa au unafaa ubaki kwa baba yako ama ubaki kwenu. Baki kwa familia yako. Unafaa ubaki kwa familia yako ama uishi mwenyewe peke yako. Simple, nothing else. Kama uko tayari kutii bwanako, no matter regardless huyo bwana anakaa aje, tafadhali kaa kwenu. Kaa na ishi na familia yenu.
Hiyo inakubalika kukaa single bado.
Yaani inakubali na si dhambi. In fact, it is not a sin to be alone if you are not ready to submit. Hallelujah. It is not a sin. It is your choice. So kama hauko tayari, wewe binti ambaye unataka kuingia katika ndoa, hauko tayari kutii bwanako, kaa kwenu. Jikalishe, kaa peke yako. Period. Hallelujah. Na sio dhambi, na utamtumikia Mungu na utaona mbingu na utaingia mbinguni. Hallelujah. Hakuna shida, hakuna dhambi. Hata ukiwa peke yako, mbingu unaingia mzima mzima, ama uko mbinguni mzima mzima. Hallelujah. Na you will serve God perfectly, completely. Utamtumikia Mungu ukiwa peke yako. Kama uko tayari kufanya nini?
Kutii.
Kutii, tafadhali. Hata kama huyo mwanaume Anaenda ako na mguu mmoja, ako na ni mtu ambaye ana jicho moja anaitwa nani?
Chongo.
Eh?
Si lazima niolewe.
Chongo.
Kichongo.
Chongo ni ile mtu mwenyewe ako na macho.
Wewe unaelewa, mtu ana jicho moja, wewe utaelewa, utatafuta jina yake. Kama ana jicho moja, Eh?
Monoai. Monoai.
Kama ni monoai hiyo, wewe fanya nini? Mtii. That's why tunahimiza kuhusu courtship kabla uingie kwa ndoa. Hallelujah. Ili wahakiki, can I be in a position of submitting to this man? Naweza mtii huyu mwanaume. Vile vile. Hiyo ndio vitu ambavyo tunajaribu kusema. Hallelujah.
Hallelujah.
So kama uko tayari, tafadhali usiende kupea mtoto wa watu, kijana wa watu pressure. Kaa kwenu. Kaa na wazazi wako, kaa na familia yako, jikalishe peke yako wewe mwenyewe. Hallelujah.
Amen. Kama utaki.
Eh? Sema kwamba unaweza ishi mwenyewe ama peke yako bila mume. Unaishi peke yako bila nani?
Amen.
Bila mume. Kama uko tayari kufanya nini? Tafadhali nielewe. Kama uko tayari kufanya nini? Kutii. Sijasema kitu kingine. Kama uko tayari. So kitu cha muhimu, weka kwa mizani. Huyo mume kama huwezi mtii, tafuta mwenye utatii. Achana na huyo ambaye huwezi tii. Sawa? Nyamaza tu, lakini utakuja kupatana na hichi.
Amen.
Ni kweli.
Utakuja kupatana na hichi. Hey, nyamaza tu. Ndio nasema tafuta mwenye utaweza kutii.
Na hapa hajasema kama aoni hawezi tii, akibaki kwa baba yake au akiamua kukaa peke yake, asisunguke sunguke hapa na pale.
Tafadhali. Eh?
Maana hii si suala sasa, kwa sababu unaambiwa unaweza ukakaa hivyo, sasa unatafuta mahali pa kutulizia mwili.
Anasema ukae bila mume.
Wewe kaa tu, si uliamua tu.
Bila mume.
Umeamua hivyo.
Sawa? Bila mume.
Usivuruge ndoa za watu.
Sivuruge ndoa za wengine bana. Kama wale ambao wako karibu kutii, wanaweza kuvuruga sawa. Wewe kaa bila mume. Tafadhali. Kwa maana kuolewa, kwa nini unaweza kaa bila mume? Kwa maana kuolewa ama ni kwa sababu kuolewa sio lazima. Lakini unapotaka au unapoamua au unaposema unataka kuolewa, maana yake unasema niko tayari kukaa chini ya huyo mtu. Period. Hallelujah. Nasema kwamba kama uko tayari kutii, kaa kwenu, kaa na familia yako, jikalishe mwenyewe, ukae peke yako bila mume. Kwa nini? Kwa maana kuolewa kitu ya kwanza sio nini? Sio lazima. It's not a must. It is not a must to be married or to get married. Hallelujah. It is your choice. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwa maana kuolewa sio lazima. Lakini unapotaka, sawa? Ama unapoamua, ama unaposema nataka kuolewa. Kama umeamua kuolewa, ina maana kwamba unasema ama umekubali kuwa tayari kukaa chini ya huyo mume. Haleluya. Uko tayari kukaa chini ya huyo mume na sio tafadhali. Haleluya. Na sio tafadhali. The moment that umeamua kuolewa, umekubaliana kuolewa, umekubali kuoleka, umeamua hivyo, ni kumaanisha wewe umekubali kwamba niko tayari kukaa chini ya huyo kiongozi, kuadhia, kusubmit, kunyenyekea kwa uongozi wake. Haleluya. Hata kama anatema mate, hata kama anamwaga mate, hata kama ni kizi, hata kama ni mjinga, wewe uko tayari kufanya nini? Kutii, kuwa chini yake. Haleluya. Andika haraka ndio niingie kwa mwanaume tafadhali. Usione kama nimesahau na mwanaume. Nataka uandike haraka. Tumalizane hapa kuhusu ndoa. Niweke msingi kidogo kuhusu ndoa. Ndoa au muunganiko wa kindoa, ndoa au muunganiko wa kindoa ni taasisi ambapo pana utii. Ni taasisi ambapo pana utii. Ndoa au muunganiko Au taasisi ya muunganiko wa kindoa, nasema kwamba ni taasisi ambapo pana utii. It is a place of submission. Ndoa au muunganiko wa kindoa ni taasisi ambapo pana utii. It is a place of submission. Andika, kwenye ndoa si mahali holela holela. Kwenye ndoa si mahali holela holela ambapo si mahali holela holela ambapo kwenye ndoa si mahali holela holela ambapo unaamua tu vile unataka. Unaamua tu vile unataka. Yaani wewe ni mke wa mtu alafu unaamka asubuhi na kuamua hivi na vile. Hapana. Elewa uko chini ya mamlaka au uko chini ya uongozi wa mume wako. Nasema kwamba kwenye ndoa si mahali holela. Sio mahali holela, si mahali ambapo hapana onda, si mahali holela, si mahali unapaa uishi vile unataka. Hapana. Nasema kwamba kwenye ndoa si mahali holela ambapo unaamua tu vile unataka. Unaamua tu vile unataka. Yaani wewe unakuta wewe ni mke wa mtu. Wewe ni mke wa mtu, alafu unaamka asubuhi na kuamua hivi na vile. Hapana. Elewa uko chini ya mamlaka au uko chini ya uongozi wa mume wako. Haleluya. Kama wewe haupendi, sema kama another point, kama wewe haupendi, unajua na I'm tackling na mwanamke, tafadhali. Naingia kwa wanaume. I'm tackling, hii ni mambo ambayo nazungumza kuhusu mwanamke. Nimesema kwamba sio mahali holela. Kama mwanamke uelewe si mahali holela katika ndoa. Eti kwamba unaamua vile unataka, unaenda vile unataka. Elewa ni mahali ambapo wewe uko chini ya mtu, uko chini ya mamlaka ya huyo mtu. Haleluya. Kama wewe haupendi setting ya mwanaume awe kiongozi. Kama wewe haupendi setting ya mwanaume awe kiongozi, au kama hupendi kwamba hiyo setting yeye ni kiongozi katika ndoa, na kwamba ni lazima umtii, basi ndoa sio yako. Nasema kwamba kama wewe haupendi setting ya mwanaume awe kiongozi, awe kiongozi katika ndoa, na kwamba lazima umtii, basi ndoa sio yako. Hallelujah. Marriage is not for you. It is not for you. Na kitu kingine ni muhimu tufahamu kwamba ndoa sio ya watoto. Tafadhali. Ndoa sio ya nini? Ya watoto. Ndoa sio ya watoto. It is not for babies. Bali ndoa ni kwa ajili ya watu wawili ambao wamekomaa na kukubaliana kuishi pamoja. Hallelujah. So kama wewe unaona unajua utoto vile unaanza, sitakwambia ni miaka fulani ama nini. Lakini uelewa ndoa si ya utoto. Usilete utoto katika ndoa tafadhali. Wewe kaa ukomae kwanza. Kaa ukomae kwanza, huna haraka. Nasema kwamba ni watu tuelewe kwamba ndoa si ya watoto. Bali ndoa ni kwa ajili ya watu wawili ambao wamekomaa na kukubaliana kuishi pamoja kama mke na bibi ama kama mke na bwana. Kama sio kama mke na bibi tafadhali, kama mke na bwana. Kama mke na bwana, sorry, kama mke na bwana ambao wamekomaa kuishi, wamekomaa na kukubaliana kuishi pamoja kama mke na bwana. Nasema tolea ndoa ni taasisi ambayo mume amekubali kumpenda mkewe. Ni taasisi ambayo mume amekubali, taasisi ambayo mume amekubali kupenda mkewe na mke amekubali kukaa katika utii kwa aliyeolewa naye. Ni taasisi ambayo mume amekubali, si kwamba amelazimishwa, si kwamba amebahatisha, amekubali yeye mwenyewe kupenda mkewe Na mke pia amekubali, pia si kulazimishwa wala kuni, amekubali kukaa katika utiifu kwa aliyeolewa naye. Sawa? That's why nimesema si ya nini? Si ya watoto. Ni watu ambao wamekubali. Mtu ambaye amewekwa kwa mizani akakubali, akatathmini kwamba I can now be able to love my wife. Na mwingine naye anasema I'm now capable of submitting to my husband. Hallelujah. Hicho ndio kitu ambacho tunazungumza. Kwamba ako ready kukaa katika utii wa aliyeolewa naye. Kwamba unapotaka kuolewa, jua kwamba niko tayari 100 kwa 100. Nasema kwamba unapotaka kuolewa ama unapoamua kuolewa, ujue kwamba ama nafaa nijue kwamba niko tayari. By the way, unafaa kuandika kama wewe ndio unajiandikia, especially wale ambao naelewa, wale ambao ABCD. Si unaelewa wale ambao unafaa ujiandike kama wewe, maana hii by the way unafaa kuwa umeanza kujizungumzia. Wale ambao, sawa, wale ambao si unajua madhi wale ambao sawa. So nasema kwamba unapotaka kuolewa ujue kwamba niko tayari. Sasa nimetumia hiyo ulimikaji kwamba ni wewe ama ni mimi. Niko tayari 100 kwa 100 kutii. Niko tayari 100 kwa 100, sio asilimia 99, ni asilimia 100 kwa 100 kutii niliyeolewa naye siku zote, sio miaka 2, sio mwaka moja, sio siku kadhaa, ni siku zote. Kwamba nimekubali aniongoze kama aniongoze siku zote. Nimekubali aniongoze siku zote huyo ambaye amenioa. Kama si hivyo, kama nini? Si hivyo, achana na ndoa. Kama sio hivyo, tafadhali achana na ndoa. Achana naye. Yaani lazima uangalie, niko tayari kuongozwa na huyu ndugu. Lazima uangalie, tathmini, muweke katika mizani. I'm ready kuongozwa na huyu jamaa. Huyu jamaa niko ready aniongoze, niko tayari kukaa chini yake. Haleluya. Niko tayari kuongozwa na huyu ndugu. Kama hauoni kwamba hayuko capable kukuongoza, kama hauoni kwamba hayuko capable kukuongoza, au hayuko capable wewe kumtii, achana na mtoto wa watu tafadhali. Kabisa, achana yeye. Achana yeye. Achana yeye kabisa. Achana yeye kabisa. Kama uko, yani kama unaona uko hayuko capable wewe kukuongoza. Yaani hana capability ya kukuongoza. Kwamba wewe huwezi ukamtii huyo jamaa kulingana vile umeweka kwa msani. Kama huwezi mtii, tafadhali achana na mtu na mtoto wa watu. Usimpe tu pressure, usimuue mapema. Ndio unakuta wanaume wanakufa mapema. Oh, unajiuliza vitu kama hizo. Ni kwa sababu uweka mizani. Unampea pressure na nini na vitu kama hizo. Achana na mtoto wa watu tafadhali. Jikalishe pia na wazazi wake, asikufe bure. Achana na mtoto wa watu kabisa. Eti kwamba hatoshi kukuongoza wewe, achana na mtoto wa watu. Achana na kijana wa watu. Kaa kwenu, yaani kaa na baba yako, kaa na familia yako, kaa peke yako. Haleluya. Iko hivyo tafadhali, iko hivyo, iko hivyo. Period. Sasa kama tafuta mwanaume ambaye unaona ana mental capacity. Wewe usianze kujua huyu jamaa nani kama ana akili mzuri, so huyu siwezi mtii. Kama unaona huwezi mtii, tafuta mwenye ako na capacity, mental capacity. Hallelujah. Tafuta mwanaume ambaye unaona ana mental capacity, kwamba anatosha kukuongoza. Mwanaume ambaye anatosha kukuongoza. Mwanaume ambaye unaweza kumtii. Tafuta Mwanaume ambao unaona unaweza kumtii. Nasema kwamba tafuta mwanaume ambaye unaona ana mental capacity. Si akili punguani. Unajua ndio unaelewa mental capacity. Unajua wewe unaweza kuangalia mtu kivyako, wewe ndio unaelewa mental capacity. Unajua kuna mtu unakaa na yeye wale ambao wako katika ndoa. Unajua unaweza, mfano, unaweza tamani kukaa na mke wa mtu, lakini ukipewa mwezi mmoja unasema hana akili. So ndio nasema wewe mwenyewe ndio unafaa uelewe capacity ya mtu wenye ambao unataka akuoe. Tafadhali. Wewe ndio unafaa uelewe mental capacity ya huyo mtu unataka akuelewe. Yaani kuna vitu unaweza unajua nikianza kukaa na wewe, kuna vitu unaweza kufanya uone mimi ni wazimu, uone mimi sina akili. Na wewe kuna mke wangu akikaa na bwanako mwezi hawezi vumilia, anasema huyu jamaa ni wazimu. So tunasema capacity yako ya mental ya mtu mwenye unatafuta wewe ndio unaijua. Tafadhali. Sasa nimesema tafuta ambao unaona ako na nini? Mental capacity. Yaani kwamba huyo mtu tafuta mwenye ambao unaona anatosha kukuongoza. Tafuta mtu ambao unaona unaweza kumtii. Kama unaona hawezi, hayo mambo yote hana mental capacity, hawezi kuongoza, hawezi mtii. Kama unaona hawezi, achana naye. Achana naye. Usiende kuleta taabu kwa kijana wa wenyewe. Maana yake ndoa, nasema kwamba achana na ndoa. Yaani kwamba achana, usilete taabu kwa kijana wa wenyewe. So pia tuseme kwamba maana yake ndoa ni mahali pa utii ama ni mahali pa utiifu siku zote. Haleluya.
Amen.
Ndoa ni mahali pa utiifu ama ni mahali pa utii siku zote, sio siku mbili, sio mwaka, sio miaka 3, sio miaka 10, ni siku zote ambazo utakaa katika ndoa. Hope iko clear kwa wale ambao wanataka, kwa wale ambao binti ambaye mahali yuko, I think iko clear. Na kama iko clear, narudia rudia baadaye. I'm in line with the time. Lakini mwanaume pia kama uko tayari, mwanaume, so niko kwa wanaume.
Okay.
I think binti mshaelewa. Tafadhali, by the way, it is very real, it is very serious. Ngoja nikwambie, haya mambo kama hutayafuatilia usikuje kulia. Usiwesti machozi yako. Usikuje kutuambia tuombe, unachukua tu mchungaji unamwambia tukuombee.
Anza kutupea tu msii.
Mzigo, tuko na mambo ya kuombea. Sio mambo kama na, tafadhali be very serious. Ukimesi katika swala la ndoa, nikuhakikishie umemesi maisha yako. You can paralyze yourself, yani your life forever.
Na utakuwa umefuruga hata huduma yako.
Na huduma yako pia utakuwa umeifuruga the moment umemesi katika machaguzi yanayoitwa ndoa. Hallelujah. Umevuruga kila kitu katika maisha yako. So mwanaume pia kama hauko tayari kumpenda mke wako, kama hauko tayari kumpenda mke wako, na pia hauko tayari kuchukua majukumu ya kiuongozi. Mwanaume kama hauko tayari kumpenda mke wako, na pia kama hauko tayari kuchukua majukumu ya kiuongozi, kuongoza katika upendo na kuongoza katika amani, basi pia hakuna sababu au hauna sababu ya kumchukua mtoto wa watu. Kaa na wazazi wako, kaa kwenu, kaa na mamako. Simple. Hallelujah. Kaa na mamako. Nasema kwamba kama hauko tayari kumpenda mke wako, wale ambao hawajaandika kwa haraka, kama hauko tayari kumpenda mke wako Tunaongelea mwanaume, maana mwanaume jukumu lake tuliona ni kupenda. Haleluya. Kama mwanaume hauko tayari kumpenda mke wako, au pia hauko tayari kuchukua majukumu ya kiongozi kuongoza, majukumu ya kiongozi kuongoza katika upendo. Tuelewe kwamba mwanaume anaongoza katika upendo, si katika kifua, si katika dictatorship, si katika ni katika upendo. Haleluya.
Amen.
Na kuongoza katika amani. Na kuongoza katika amani. Basi pia hauna sababu. Basi pia hauna sababu ya kumchukua binti wa wenyewe.
Kwa wenyewe.
Hauna sababu ya kumchukua binti wa wenyewe. Kaa na wazazi wako. Kaa kwenu. Kaa na mamako. Haleluya. Simple.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaa tu tafadhali kwenu. Kaa tu na dada zako. Kaa na wazazi wako. Waachane na binti wa wenyewe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Chukua mtu unayeweza kumuongoza. Hapa sikiza vizuri, by the way. Sikiza vizuri Matthew na wale ambao wengine, tafadhali. Nataka usikize vizuri.
Amen.
Chukua mtu unayeweza kumuongoza. Niko na maana gani? Usiende kujiwekelea mtu ambaye amejiweza kwamba yaani anakuona kama wewe ni bure. Yaani hauwezi mwambia, anaweza ingia vile anataka, maana hakuna, yaani hakutambui.
Anaweza mwingine anasema wewe si class.
Wewe si klasi yangu.
Tafuta klasi yako.
Tafuta klasi yako ndio, tafuta klasi yako tafadhali.
Amen.
Mtu ambaye unaweza kumpenda, unaweza kumuongoza. Unajua kuna watu sio huwezi kuongoza. My friend, enda, sitataja mtu, lakini enda, it is real.
Si type yangu. Si type yangu.
Achana na type ya wenyewe. Kuna mwingine kama amekuwa class, maybe kama yeye ako class, maybe ako form 1 na wewe uko form, maybe ako form 1 wewe class 7. Usiende kutafuta mtu wa form 1. Akili ile ako nayo huwezi muongoza. Yaani ni mfano napeana, si kwamba sizungumzii masomo, maana wakati mwingine masomo si I determine sana namna ambavyo unaweza kukaondoa. Sasa unakuta graduate ataoa mtu ambaye haja graduate. Maana ukioa graduate mwenzako, my friend here is our graduate.
Hatamuongoza.
Ukioa graduate mwenzako, kuna mahali mtaenda kusema tu kweli. Unaona capacity yenye, unaona kama ni degree uko nazo, PhD uko nazo, masters yako nazo, kuna possibility, high chances aki hautamuongoza.
Na yako na.
Ita depend, although ni moja labda kwa 100 anaweza submit, ni wachache sana,
Good.
Yeah.
Ni very few.
lakini unajua ndio maana kuna courtship.
Yeah.
Exactly.
Courtship ni ya kusomana, kustudy na kujua chenye mtu.
Good.
Yes.
Vile anaweza, kama unaweza muongoza.
Sa mahali shida inatokea ni wakati mnaoana tu kabla hamjasomana. There's no such courtship, hakuna, hamwezi enda mahali.
Exactly.
Na ndio sababu ndoa zetu kama sisi kabla wale ambao tuliingia kwenye ndoa kabla hatujaokoka, tulikuwa mnaingia tu.
Mnaingia tu mnajikuta kwa ndoa.
Ya, ndio naona Paul wanajaribu kufundisha kanisa waliomo kanisani, maana waliomo kanisani ndio wanashikika, wale ambao wamo kanisani hawashikiki. Sasa ndio unaona wakifundishwa hawa wanarika wetu wakifundishwa, ndio hata kuna mahali Paul anafundisha pia, wakati unataka kumuoa mtu yani utakuta kwamba si tu kuangalia wako kanisani wameokoka, kijana ameokoka, dada ameokoka, lakini sasa ndugu yangu hapa anataka, ameona mdada kanisani, asiende tu kwa mdada yeyote tu kwa sababu ako kanisani.
Ako kanisani.
Aidha huyu dada ni mfifu, kuja kanisani anachelewa, hata yani kwa mambo ya Mungu hayuko serious.
Hata labda amegongwa na maisha akarudi kanisani.
Yeah, very good. Sasa huyu dada maybe ndugu ako viwango ameenda zaidi katika habari za huduma, anawaka moto. Wewe unaenda kwa dada pale ashikiki kanisani, yaani anakuja tu kwa sababu yako kanisani.
Hujachukua time kumstudy
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
Sasa hiyo utaingia kwa hiyo ndoa, ulikuwa atafika mahali utaanza kujiuliza, kwani kweli ulikuwa umeokoka wewe?
mpaka unashindwa hii. Ndio wanasema vitu kwa ground ni tofauti.
Yes.
Kwa ni tofauti, si vile ambavyo unafikiria. That's why nimesema kwamba chukua mtu unayeweza kumuongoza, koma, unayeweza kumpenda, koma, unayemtosha kabisa, unayemtosha kabisa.
Eh.
Ama mambo ya kuchukua mtu awezani naye, wacha kabisa.
Yes.
Wacha kabisa. Nasema kwamba chukua mtu ama tafuta mtu unayeweza kumuongoza, unayeweza kumpenda, unayeweza mtosha, unayeweza mtosha kabisa, na kadhalika na kadhalika. Mambo ya kuchukua mtu awezani naye wacha kabisa. Mfano, mambo ya kwenda kuchukua mtu ambaye si wa klasi yako, si wa rika yako, wachana nayo kabisa. Mfano, chukulia kwamba mapato yako wewe mwanaume ni shilingi mfano 10,000 kwa mwezi. Si ni kweli? Sasa tuseme, usione kama 10,000 ni ndogo, yani tunachukulia hivyo iko. Nataka tu kutumia tu mfano. Chukulia kwamba mapato yako kwa mwezi ni shilingi 10,000, sawa? Kwa mwezi. Alafu unaenda au unachukua mwanadada ambaye anataka ukapange mfano vyumba vinavyolipwa 25,000.
Na unapata mpato 10,000 pa.
Unapata kwa mwezi mapato yako ni 10,000, lakini mwanadada anataka mkaishi estate ambapo kunalipwa more than 20,000 per month. Per month. Anataka mpange vyumba kama hivyo. Kwa mwezi. Huyo mwanadada, ukweli ni kwamba haumwezi, huyo unahitaji kuachana naye. Sio wa klasi yako na sio wa rika yako. Achana naye, tafuta wa rika yako. Haleluya. Tafuta wa rika yako. Hiyo sio wa rika yako. Hiyo ndio unaona by the way watu wako na pressure. Wanafika mahali hata angalia mtu kama huyu. Yaani hata hataki kukuelewa. Huyu mtu mtoshi, maana huwezi ukamuongoza yeye. Lakini ndio unaona courtship ni nzuri. Unaweza kuoa katika familia za kibabii. Ilo familia zinazojiweza sio mbaya, hata kama wewe hujajiweza. Lakini pia elewa ni nani ambao unaoa. Ndio tunaongelea kuhusu courtship. Kujuana. Unaweza angukia. Kuna mtu anasema kwamba ukikaa karibu na matajiri unasikia harufu ya utajiri. So kama huyu mtu unaweza mtathmini kwamba ako ready na uko tayari na nini, unaweza pia muoa. Sijasema usimuoe.
Na pia kitu kingine ni ile courtship, ile mahusiano, ni vizuri kila mtu ajieleze kwa mwingine.
Exactly.
Kama we ni ndugu hujasoma na unataka kumuoa dada, ambia dada, mimi pande ya elimu nilienda zero kabisa.
Mwambie hujasoma. Mimi siko.
Mweleze mapema, asiingie huko, usianze kujichocha chocha na tusifa sifa vile ambavyo umeendelea, umejenga hata ucha. Mwambie sijajenga. Kama mwambie kila kitu.
Niko na degree.
Usimwambie uko na vitu una. Mwambie kila kitu, jieleze kabisa.
Jieleze.
Jikamue. Akuone kabisa, naye pia ajikamue kwako.
Wewe jimwage kwake. Yes.
So kila mtu alafu kila mtu aende apime mwingine.
Wanataka uongo.
Mimi ndawezana mtu hajasoma kweli? Sio?
Wanataka uongo.
Eh? Unajua shida ni vile ambavyo, unajua shida ni vile uongo inaanza, alafu ni kama for example umeoa mdada hajawahi kuambia ana watoto nyumbani. Yeye hakuambia. Na wewe kawaida yako kutoka mtoto uliapa na ukasema mimi siwezi oa mdada na watoto hata kama ni mmoja siwezi.
Na watoto.
Na wengi sana wa breaking
Ya, sasa mimi eh?
Kama mimi hiyo ndio kitu nilikuwa nimeapa.
Ya.
Afadhali uniambie ulikuwa na mtoto na unielezee namna ambavyo ulipata huyo mtoto.
Eh.
Kama ulimpata kwa ndoa, hata hii ndoa utaacha. Kama ulimpata nje nje tu uko tu huko umeoleka ni sawa. Lakini huwezi niambia ulikuwa kwa ndoa ukaona mtu hakupeleka vizuri. Unajuaje nitakupeleka vizuri?
Yes. So unakuta mtu hakusema, lakini baadaye mumeanza kuishi, unakuja kugundua baadaye. Alafu unarudi unasema, ehe, nilikuwa nimesema. Ulipoanza na bwana ulinitanganya, hukuniambia ukweli.
Exactly.
Sasa unakuta ndoa nyingi zinakuja kufunjika na watu tayari wana watoto kwenye ndoa. Kwa sababu tu uongo ndio ulitangulia.
Kwa sababu hakukuwa na uwazi wakati ambapo unaingia kwa ndoa.
Yeah.
Hata miaka kuna watu wanadanganyana
Yeah, hata miaka yenyewe inaleta shida.
Hata miaka Unajua si ana bibi amekwambia, "Ah, mimi ni rika tu ndoko ndoko hapa." Alafu sasa mnaingia kwenye ndoa, unasikia fununu fununu huku nje, ama wakati mwingine ukimstudy bibi yako, unaona sura inakuja kama ni mzee inapotea. Unaona, kumbe wakati alikuwa anaingia kwa ndoa alikuwa na kasmile, amejipaka vizuri. Sasa unajua ameingia kwenye ndoa maybe ulikuwa changamoto ya pesa imeanza kutokea.
Akapata ikaumana kidogo. Akarudisha sura.
Yes, watu wanaanza alafu watu unaanza kusikia manunguniko huku nje, kwani huyu jamaa alioa bibi mkubwa sana. Sasa kweli ulinitanganya wewe. So mkianza
Oa bibi natural. Wachana nao makeup. Oa bibi natural. Mwenye unaona tu yenyewe huyu ni sura yake. Anajipaka makeup, akishaosha makeup ndio sura inakuja.
Inapotea. Sasa unaona hiyo itakuumiza sana katika hiyo ndoa.
Hiyo chenye mchungaji anasema ni ukweli. Mimi niko na serious scenarios mbili.
Yeah.
Moja ni bibi ya ndugu yangu. So wakati alioleka alijua kwamba alisema kwamba hana mtoto.
Yeah.
So wakati huyu ndugu yangu aliishi na sister yangu, sasa sister yangu unajua ni mtu wa kuongea na watu.
Yeah.
Kumbe hawa watu wenye wanakujanga hapa kwa ndugu yangu ni watoto wake wakubwa.
Kai yeah.
So huyu mwenye anasema ya kwamba ni last born wao, kumbe ni mjukuu wake. So wakati tumeenda nyumbani, wakati nilienda nyumbani na mtoto akiwa mgonjwa, nini, okay, huyu brother yangu akapata ID yake. Ni mtu wa 72. Na yeye anasema hata hajawahi ole, kumbe ni kubleach amebleach, hivyo ndio venye hiyo ndoa iliisha.
Haki.
Akagundua kwamba kuna watoto watano ambao wamemaliza high school. Na by the way ukimwangalia, okay, sisi tulikuwa tunajiuliza huyu mtu mbona anakaa mzee mzee? But tunasema kwamba mtu akipenda wewe hujui pahali walitoka.
Eh. Eh.
Tukawacha wakae hivyo. Wakati mwanaume alipata ID yake nasoma 72 na kuna watoto watano na kuna mjukuu wake huyu mwenye anakaanga naye hapa kwetu, kumbe ni mjukuu.
Hey.
Hivyo ndio venye hiyo ndoa iliisha. Ya pili, mimi babangu alikuwa mtu wa kuoa wanawake wengi. So kuna mama alioa, akamwambia kuna mtoto mmoja. Akamwambia mimi sina shida. So wakati walikaa like miezi 3 ikaisha, akaanza kumwambia unajua kuna watoto wangu wengine.
Eh.
Kumuuliza, uliniambia uko na mtoto mmoja. Sasa tena saa hii kuna wengine wawili. Akamwambia it's fine. Yaani lete hao wakae na huyu pamoja. So kuendelea tena nasikia tena hao watoto sasa wenye wamekuja wanapiga story.
Eh.
Ati nimemiss dada zangu.
Yeah.
Umemiss dada zako. Na by the way alikuwa msichana mdogo, hata ukimwangalia unasema tu huyu ni msichana mdogo.
Uh-huh.
So nasikia hao watu wakipiga sasa, watoto wengine wenye wameletwa sasa wanapiga story. Kupeleleza akauliza ni watoto wenu wagani wenye ulikuwa unasema ati mumemiss?
Eh.
Ati si tuko na watoto wetu wengine watatu.
Ai.
Wakati babangu alisikia kuna wengine watatu, alimwambia fanya hivi, funga virago zako. Fanya nini? Na hiyo ndio venye hiyo ndoa iliisha.
Umeoa mzee.
Lakini hiyo makosa ni ya huyo mwanaume.
Yes, eh?
Juu sasa kwani yako ilienda kwao?
Alienda kwao akaongea mpaka na wazazi.
Unajua?
Watu ndio ya
Na unaficha.
Wasichana akajipaka, wasichana hawakuwa na watoto.
Watoto wanafichangwa.
Hao wote.
Si ndio? Siku unaona siku anaenda mnaenda kwao.
Unafichwa.
Anaambia wazazi wake make sure hao watoto wasikuwe karibu.
Watoto wako wanaishi kwao, walikuwa naishi, kumbe alikuwa ameoleka.
Yeah.
Alafu unaona sasa?
Sasa yeye akapiga lugha na wazazi, akamwambia useme uko na huyu mtoto mmoja.
Yes.
Sasa wakati hadi mahari ikapelekwa kwao, akasema kuna mtoto mmoja.
Aki.
Sasa anasikia tu kwa hao wengine, ati niko na wengine. Babangu alimwambia fanya hivi, funga virago.
Unaona kila kiko.
Alikuwa na watoto 6 na ukimwangalia ni msichana.
Huyo mwenye alioa shosho ndo
By the way, unaona kila kiko unaweza danganywa na mtu miaka yote na usijue, lakini utakuja kujua one day one time.
Yes.
So ndio tunajaribu kuwaelezea wale ambao wanataka kuingia wasikue hivyo, wasidanganye, wajimwage. Mimi ni mama, unaponiona hivi unajua unaona kama mimi ni kasichana. Mimi sio kasichana, mimi niko na miaka 39.
Yes.
Na unapotaka kunioa ujue na uko na miaka ngapi? Wewe ni miaka 20, mimi niko na 25 years. So unaonaje tunaweza pelekana? Kama hutaweza wewe mwanaume na wewe mwanamke pia, hiyo ndio inakuwa.
Alafu pia I niliona hii mahali, I think huyo mtu alidanganya bibi.
Sababu napenda kuambia mtu sema miaka
Kama mke ako na umri mkubwa, amekwambia kila kitu kukuhusu na anaweza submit kwako. Okay, kama pia na wewe hauna shida na umri wake mkubwa,
Yeah.
Si ndio nasema akwambia kuna 39, wewe uko na 25. Wewe Mizani, unaweza kaa na yeye, unaweza kumwongoza, ako tayari. Sina shida mimi na miaka, maana sitakuchagulia miaka mimi.
Na pia hiyo miaka ni vizuri, unaweza ukajipima katika ujinga bado. Tafuta ushauri. Kuna watu ambao wameishi katika hali kama hiyo na hawakutoboa. Yaani unajua wewe unaweza kuwa na tamaa fulani, ukaona tu kwa sababu ile msukumo wa tamaa ya kupenda yeye. Lakini unaweza ukakaa chini ukajitathmini vizuri, tafuta mashauri kwa watu ambao wamepopea katika hizi ndoa, wameendelea vizuri, watu ambao wanafundisha vizuri ndoa katika neno la Mungu. Jipime vya kutosha, jipe muda wa kutosha. Ukiona, maana unajua unaweza harakisha, lakini ungejipa muda ungefika mahali useme maybe unajua mke ambaye amekuliko miaka, mkitembea mahali wengine wanakuja na wasichana tu miaka yao, yani unaona wakitembea unafika mahali unaanza, kwa sababu huko umefanya utafiti vizuri, unafika mahali unaona huyu wako kuna vile ngozi inaanza kuumana na wenzako rika yako wanakuja na vyombo bana. So unaona unaanza kubadilisha mawazo kidogo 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 kidogo, inafika mahali unasema hata kama nilikuwa nimesema nitaweza, naona sitafaulu. So ni vizuri hilo jambo litafutia utafiti wa kutosha, tafuta mtu akushauri bado ya
Wacha haraka.
Acha haraka.
uache haraka.
Pia mimi by the way, kama mimi ushauri wangu kama mimi, sijasema ni mtu mwingine ama ni wapi. Kama mwanaume usioe mwanamke ambaye amekuliko miaka kama mimi. Kwa sababu gani? Sometimes huyo mwanamke kuna mahali anaweza fika akuweke katika mizani aone kama uko mtoto sana. Kuna vitu unaweza fanya aone kama ni za kitoto sana. So by the way, mimi ushauri wangu siwezi pendelea mtu mwanaume kuoa mke ambaye amemuliko miaka mingi. Kama unasikia uko na miaka 30, yeye ako na 30 something, 35 huko. Kitu ya kwanza, mwanamke anachapa haraka. Kwa sababu ya nini? Unajua wakati mwingine ni nature yao. Wakati mwingine unakuta si kama mwanaume. Maana usicheze na kuna wakati ambapo anajifungua anapata mtoto pia kuna namna ambavyo anapunguka hata zile vile alikuwa nini na nini, kuna namna ambavyo anaanza kuni. So chukulia kwamba umemuoa ako na miaka mingi kuliko. Kama akiwa na miaka ndogo anachapa akakuacha, what if kama ako na miaka mingi?
Hii ni kitu real. Kuna wakati tukiwa huku brother yetu mdogo, our last born, nilisikia nyumbani ameoa bibi. So nikawa hata tunaongea na huyo bibi kwa simu. Lakini kuna fununu zingine nilikuwa nikisikia huko nyumbani watu wakinungunika sana kila mahali kwamba ameoa bibi mzee sana, rika ya mama. So nilipoenda nyumbani nikamwangalia tu hivi. Yaani nikakaa chini nikasema, ai, ndugu yetu ni mdogo sana. Huyo ni mama kabisa, mama. Wacha vile, yaani mama. Mama. Nikaita ndugu yangu nikakaa naye kona moja tu nikamuuliza, ai, utafaulu wewe maisha?
For serious.
Wewe uko serious? Mimi nikichomokea na wa kwangu, huyo ndugu yangu achomokee na wa kwake. What about wewe utakaa aje yani? Ukikaa kwa watu unakaa aje? Sasa jamaa akarudisha akili pamoja. Akaanza kuangalia na kweli akapima akasema, we, hapa sitatoboa.
Alikuwa na pesa.
Eh?
Huyo mama alikuwa na pesa.
Ilibidi wafanye nini?
Achane.
Ilibidi ndugu amwache, amwambie no, itabidi tu aende kwa sababu by the way wangesumbuana baadaye.
Ona sasa.
Na pia utafiti inaonyesha
Alafu najua yeye anakuanga
Atafika mahali ataumia, hata inaweza kuwa ugonjwa kwako.
Yes.
Eh, stress.
Hata kama akucontrol, kuna unajua maneno ya watu pia huwa ina hati. Hakuna namna utaniambia utasipa masikio. Utakuwa ukitembea paka unaona watu wanatembea na watu wengine wanakaa kama wanakutenga bwana, na wewe bwana huko angalia bwana. Watu wakianza kuangalia na kuambia na wewe bwana, macho ilikuwa imeenda wapi? Walikuwa wameisha sokoni nini? So unakuta hii kitu itaanza kukuumisa na hebu niambie mumesasa tutoto, alafu unafika mahali unaanza kusema ai, hata kama ni kweli nimevumilia nimechoka. Mimi naona tu kabla hamjazaa watoto, kabla kila kitu, fanya utafiti wa kutosha.
Uende.
Fanya utafiti wa kutosha.
Na pia utafiti inaonyesha ya kwamba ukiwa mwanamke ambaye amekushinda kwa miaka, wanawake akili zao zinakuwaga juu kuliko za wanaume.
Exactly.
Ye, basi.
Yeah.
So utapata huyo mwanamke atakupeleka mbio ingine ambayo
Atakukalia.
so sio vibaya kuingilia mapenzi ya
Hatuingilii, ni ushauri tunapeana.
it's advisable uoe mwanamke ambaye miaka yako iko chini ya miaka yako.
Ni ushauri. Just advice. Exactly. Hiyo ndio kitu ambacho tunazungumza. Sio kwamba tunaingilia mahusiano ya watu.
Tunapeana tu ushauri kama watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wale ambao wanataka kuingia katika ndoa. Maana yes.
Unaona kama brada yangu alioa msichana. So venye alimuoa akakuja huko Nairobi. Unajua msichana alikuwa anasema sijaifika huku Nairobi. So by jioni mtu anaenda 56. Jioni jioni anaenda na anaendaje huko na hajaifika Nairobi?
Na alisema yeye ni mgeni Nairobi.
Yeye ni mgeni, hajaifika huku. Jioni mtu anaenda huko kutembea, kila siku anaenda. So alikuanga na mimba kadhaa. Kuzaa. So huyo mtoto akaambia majirani, huyo mtoto si wa huyu. Huyo mtoto babake ako Tanzania, sijui ako Mombasa hivyo. Akaongea akaongea. Siku moja sasa ule kijana alikuwa anakaa na brada yangu akakuja akaniambia, Judy, unajua Kevo wenu huyo Dorina anamcheza. Nikadhani ni uongo. Akachukua namba, unajua ule kijana yeye akili yake iko juu sana. Akachukua namba kwa simu ya huyo msichana, namba yenye anaongeanga na mwanaume jioni kama brada yangu ameenda kazi. So akachukua hiyo namba akaniletea. Siku moja tukapiga. So mi nikamuuliza, unajua msichana anaitwa hivi na hivi? Akaniambia eh. Ako na mimba yako? Akaniambia eh. So kwa hiyo wewe uko wapi? Akaniambia ako Mombasa. So mi sikuambia brada yangu, nikanyamaza tu, sikumwambia kwa ningejua angekasirika, mi nikanyamaza. So after amezaa, unajua mtoto inafaa wampee jina. So akasema wapee jina ya baba, msichana alikataa. Akatafuta jina ingine akasema itiwe Rayvanny. Nikasema okay, ni sawa. Akapeana jina. So amekaa amekaa. So kuna siku moja nilienda huko nikapata, so sijui brada yangu aligundua ama ni nini. So nikaenda huko kupata wanagombana wanagombana. Brada yangu kuja kugundua ameoleka Uganda, kuna watoto mapacha wawili, tena kuna watoto wengine wawili na mwenyewe hata anakaa mzee ukimwangalia. But mtoto yeye anasema mara ni wa Tanzania, mara ni wa brada yangu. Naye mimi nikaambia brada yangu, bana, huyu mtoto kama si wako mimi hata usijai niletea hapa nikulelee mtoto. Kama ni wako ni sawa. Ikaenda hivyo hivyo hivyo, msichana akaenda nyumbani. Kwenda nyumbani akaambiwa aende kwa mamangu. Alikataa. Alikataa apeleke mtoto kwenu. Kumbe alijua huko kwao kuna watoto wengine amewaacha huko, amekuja azae huyo tena hapa.
Ai.
So huyo mtoto siku moja alipatikana anachapa huyo mtoto, huyo mwenye alisema brada yangu. So venye alipatikana anapiga hao watu wa mtaa wakachukua huyo mtoto. Venye walimchukua walienda Beato ndo aliwachukua, ndo wanakaanga na huyo mtoto. Sasa kidogo kidogo tena naona tena mama ako na mimba. Tena hii ni ya nani? Kumbe tena ameoleka kwa mluya mwingine tena. Juu nikamuuliza, si wewe ndio uliniambia hutaizaa tena? Hii nini mimi naona? Saa hii ameoleka tena kwingine. Sasa hebu niambie, huyo kijana saa hii anajua maybe ana watoto wengine, amemficha ako tu na huyu mmoja, lakini watoto wengine wa demo atakuja kugundua. Kwanza aliniambia saa hii mahali nakaa niko sawa, huyu kijana anisumbui. So nikamuuliza ule mtoto mwingine ako wapi? Si nilimpeleka kwao. So mi hiyo kitu kwa roho, but mi nilishaiambia mamangu huyo mtoto huyo si wetu. Mi nilimwambia aya kidogo tena, so picha ya babangu nikashindwa, nikaleta picha ya babangu nikamwonyesha, akaniambia oh, huyu si mimi namjua anakuanga pale huko sasa ushago. Nikamuuliza ulimjulia wapi? Ati si mimi namjua.
Ai.
So unaona tena nikamwambia brada yangu, huyu mtu alijua baba wapi? Tena plus wewe.
Mtoto aliolekanga huko.
Alijua baba wapi? Plus tena we. Plus tena we. Nikamwambia huwezi kaa na huyu. Alitoanga vitu zake akaenda. So saa hii ameoleka kwa bwana mwingine tena.
At least.
Sasa huyo pia atakuja kugundua siku moja kana watoto wengi.
Tena mtimue.
Tena mtimue. Unaona mtu kama huyo, lakini kweli ukimwangalia ni mkubwa.
Unaona sasa.
So hiyo ndio kitu ambacho tunajaribu kusema kwamba tukuwe na uwazi katika ndoa.
Na kitu chenye watu wanapimanga tu. Hey, hata mkifanya harusi ni hiyo. Watu wanapimanga hicho sana. Miaka. Ukisikia wanasema yes. Rika kabisa hii. Miaka kabisa iko sawa.
Lakini ukiona manunguniko manunguniko, jua una kibarua cha kufanya.
So ukuwe mwangalifu sana katika unapofanya. Muda wangu umeenda sana, sijui umeendea wapi. Wale ingekuwa ni kama umekimbia ama ulikuwa na miguu umeniponyoka.
Umekuponyoka.
But anyway, so nimesema kwamba nimalizia kwamba kusema mtu kama huyo uachane na yeye kwamba umwezi. Kama unaona tumeelezea kwamba namna gani umwezi. So nikasema iko hivi, usianze kujisumbua bure na wanadada wa wenyewe ambao hauwezi kuwaongoza au kuwakidhi. Tafuta warika yako ambaye unawezana naye, sio kila mwanamke ambaye ni wa kwako. Na pia dada, sio kila mwanaume duniani anaweza kukufaa wewe. Ni mambo ya msingi sana. Hallelujah.
Amen.
I think tutaangalia taasisi nyingine, maana tunajaribu kuangalia namna ya kusubmit, how to conduct yourself in a local church. So we are in line in a local church. Why are we introducing other things? Ni kwamba ili kama hizi taasisi zingine ziko na mipangilio, ziko na mipaka, ziko na namna ambavyo unahitaji kujitiisha. Nani ambaye akakudanganya kwamba kanisani unaweza kaa vile unataka? Hallelujah.
Hata vile umepeana mfano wa ndoa, still bado kanisani ni the same pattern.
Yeah, the same.
Ukiona huyu mchungaji hawezi niongoza, kwa nini uende?
Hapo ndio tunaingia, tukakuja kuingia next.
Yeah.
Kama unatathmini huyu mchungaji kwamba mimi hawezi niongoza, siwezi kuwa chini yake, just go.
Yeah.
Just go. Because you will not receive anything from him. Hallelujah. You will not benefit with his ministry. Hallelujah. So it is better wewe muache. Enda ukatafuta ambaye unaweza, ambaye unampenda, ambaye una mheshimu na vitu kama hizo. Hallelujah. So kanisani ni mahali ambapo pana order. Ni mahali ambapo huwezi fanya vile unataka. Ni mahali ambapo huwezi amua kile unataka. Kama huwezi adhia na kile ambacho kinawekwa mahali pale, tafadhali it is better you step aside. Hallelujah. Kama hauko ready kutii na kuongozwa na wale ambao wako juu yako, ambaye ni mchungaji na wale viongozi wengine. Hallelujah. Tukuja kuangalia next kwa muda ambao unakuja, tuangalie kuna taasisi mingi. Tunapeana mfano ili kwamba taasisi, kuna taasisi hata ya wazazi na watoto, namna ambavyo wazazi wanahitaji kukaa na wazazi wao, watoto wanakaa kukaa na wazazi wao. Pia kuna mambo na hata walimu ni taasisi, maana mwanafunzi anahitaji kukaa kujua kwamba yeye mwalimu ni kiongozi wake. Haleluya.
Yes.
Kwa namna ambavyo mwanafunzi hawezi fanya kama mwalimu hajamuelezea. Haleluya. So ile ni pia ni taasisi, mbosi na mwajiriwa, vitu kama hizo ni mambo mengi. Ndio unakuta leo hii watu wanapoteza kazi kwa sababu hakurecognize yule ambaye amempa kazi. Hata kama ni kipi amekupa kazi, wewe kaa chini yake na uadhie na yeye. Haleluya. Maana ndio kiongozi wako na ni vyema ukaweze kutii. So tutaendelea, nikakushauri kwamba na nikusihi kwamba uendelee kufuatilia haki, you will not be the same again. Utajua namna ambavyo unaishi katika ya maisha. Haleluya. Shukuru Mungu kwa ajili ya muda ambao tumekuwa nao, na